Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Tuhuma kuwa Magufuli aliuawa sio za kupuuza hata mara moja. Ni Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula ameweza kuandika mambo mazito mno kufuatia yote ambayo Balozi Polepole amekuwa akiyazungumza kupitia majukwaa mbalimbali ya mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kujiuzulu balozi wa Tanzania huko Cuba. Polepole amekuwa akitumia mitandao mbalimbali ya kijamii kufikisha ujumbe kwa umma wa Tanzania. Lakini pia kuhusu kifo cha Magufuli, Polepole pia aliweza kuwaambia Watanzania yote ambayo yako nyuma, lakini pia akiwataja waliohusika. Kabla hatujaangalia hiki ambacho amekiandika Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, tumnukuu Polepole kidogo, ni kukumbushe baadhi ya vitu ambavyo alivizungumza kuhusu kifo cha Magufuli. Balozi Polepole alisema kwamba Magufuli alikufa wiki mbili au moja na nusu baada ya kufanya ziara yake ya mwisho. Polepole alisema ya kwamba ziara ya mwisho ilikuwa stendi ya Magufuli tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Hii inamaanisha kwamba Magufuli alikufa kabla ya Machi 5 mwaka 2021. Sasa unajiuliza hiyo Machi 17 mwaka 2021 ilikuwaje katangazwa kwamba ndio siku ambayo Magufuli amepoteza maisha? Kama unakumbuka pia watu mbalimbali walikuwa wakichapisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Magufuli amepoteza maisha, lakini serikali inaficha kusema ukweli. Lakini pia Polepole alisema kwamba Bernard Membe marehemu alihusika kusuka mipango ya Rais Magufuli kuuawa na ndo ulikuwa msingi wa CCM kumchukulia hatua Membe. Sasa Membe alikuwa kundi gani? Alihoji Polepole wakati anazungumza na kusema kwamba Membe pia alikuwa ni miongoni mwa kundi la CCM mtandao. Lakini pia Polepole akasema kwamba Magufuli alifanya makosa kutaka kuliziana na wanamtandao. Alifanya kosa moja kwenda kufungua kiwanda cha Rostam kule Morogoro. Baada ya hapo akafa ndani ya wiki mbili. Polepole anasema kwamba alifanya kosa kubwa mno kuwaamini wanamtandao, lakini pia alifanya kosa moja kwenda kufungua kiwanda cha Rostam kule Morogoro. Baada ya hapo akafa ndani ya wiki mbili. Sasa unajiuliza kwamba kwenye kiwanda hicho cha Rostam Azizi kitu gani kilitokea? Polepole anasema kwamba wale waliokuwepo siku ya uzinduzi wa kiwanda cha Rostam Azizi pale Morogoro wanaweza kuelezea. Siku ile kuna mazingira very strange yalifanyika katika namna ambayo haikuwa imetarajiwa. Baada ya pale Rais Magufuli alirudi Dar es Salaam na hiyo ndiyo ilikuwa safari yake ya mwisho. Polepole akiwataja waliohusika na kifo cha Magufuli. Tunafahamu mengi ambayo Polepole amekuwa akizungumza, akizungumzia uteuzi wa Rais Samia kwamba ni batili na vitu vingine vingi sana. Tumeona watu mbalimbali pia wakijitokeza kumjibu Polepole. Rostam Azizi ambaye pia miradi yake mingi sana imeguswa amejitokeza kumjibu Polepole, lakini pia Kikwete pia alijitokeza na kumjibu Polepole. Lakini pia hivi tunavyozungumza ni kwamba jeshi la polisi linamtaka Polepole kujitokeza na kwenda kuripoti kwa DCI, lakini pia kuweza kutoa ushahidi au vielelezo vya tuhuma nzito ambazo amekuwa akiziibua kupitia majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Lakini pia Polepole akawajibu ya kwamba kama waliweza kuendesha baadhi ya kesi kama ya Tundu Lissu kwa njia ya mtandao, basi pia wanaweza kumhoji yeye kwa njia ya mtandao, atawapa ushirikiano, lakini pia atawapa vielelezo vyote na mambo yote ambayo amekuwa akiyazungumzia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula ameandika mambo mazito mno. Tuhuma kuwa Magufuli aliuawa sio za kupuuzia. Ndugu wa Tanzania, Balozi Humphrey Polepole ameibua hoja nzito sana. Hoja yake imebeba tuhuma nzito sana na ambazo ni vichaa tu wanaweza kuzipuuza, ila wengine wanaoweza kuzipuuza ni wanafiki pekee. Anasema hapa Watanzania, Polepole aliibua tuhuma nzito mno na hoja yake imebeba tuhuma nzito sana na ambazo ni vichaa tu ambao wanaweza kuzipuuza. Anasema tarehe 17 Machi mwaka 2021 aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliutangazia umma wa Watanzania kuhusu taarifa za kushtusha za kifo cha Rais Magufuli. Lakini miaka 4 baadaye anaibuka mtu aliyekuwa ndiye msemaji wa CCM na tuhuma nzito kuhusu kifo cha Magufuli. Humphrey Polepole anadai kuwa Rais Magufuli alihujumiwa. Tukiwa wa kweli, Polepole anatoa tuhuma kuwa Rais Magufuli alihujumiwa uhai wake. Anaeleza pia juu ya uwepo wa njama za watu kutaka kumuua Rais Magufuli hapo kabla, na anasema kuwa CCM waliwahi kujadili jambo hilo. Polepole anawataja waliohusika na njama hizo, lakini anaeleza pia juu ya safari ya mwisho ya Rais Magufuli katika mkoa wa Morogoro, huku akitaja mazingira yanayoeleza kuwa kuna watu walihusika kuhujumu maisha yake. Kupanga na kutekeleza njama za kumuua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa kubwa sana kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini pia Polepole sio kichaa. Haiwezekani mtu wa aina yake atoe tuhuma kama hizo tuambiwe ya kuwa ni mtu wa kupuuzwa. Haikubaliki kabisa na haiwezekani. Sisi Askofu Mwamakula tunataka kusikia na kusikia kuwa hatua zimechukuliwa kuhusiana na tuhuma hizo. Haiwezekani kabisa kiongozi mkubwa kama Polepole atoe tuhuma ya kuwa Rais Magufuli aliuawa halafu kusiwepo hatua zozote za kuchukuliwa dhidi ya watu ambao wanatuhumiwa. Tulitarajia kuwa watu hao wangekamatwa na Polepole angekuwa kama shahidi. Inakuwaje tunahangaika na kesi ya kubumba ya uhaini anayotuhumiwa nayo Tundu Lissu wakati kuna mtu ametoka hadharani ametoa ushahidi ya kuwa Rais John Magufuli alihujumiwa? Je, ni kwani watu waone aibu kujadili hoja hii? Anauliza hapa askofu mkuu kwamba ni kwa nini watu waone aibu kujadili hoja hii. Anasema hivi, itokee mtu atoe ushahidi kuwa kuna watu wanataka kumuua Rais Samia na pia akawataja watu hao, je, jeshi la polisi litatoa wito kuwa mtu huyo afike kituo cha polisi? Je, jeshi la polisi linatimiza wajibu wake katika hili? Je, hili ni jeshi la polisi ambalo linaweza kuvamia mkutano au vikao vya Chadema likisema limepata taarifa za kiintelijensia? Je, hii taarifa ya Mheshimiwa Polepole haitoshi kuwafanya polisi wafanye ukamataji? Anaendelea hapa Askofu Mwamakula anasema kama kuna taarifa na tuhuma kuwa kulikuwa na njama au hata uhaini ulifanyika dhidi ya Rais Magufuli, vyombo vya dola vitakaje kimya bila ya kushughulikia? Je, jinai ya uhaini inaweza kufa au kupotea? Je, ni nani anayetoa amri ya kushughulikia watuhumiwa wa uhaini? Ni rais au idara ya usalama? Kama rais ameuawa, ni nani atatoa amri ya kuwakamata na kuwashitaki watuhumiwa wa huo uhaini? Je, sisi ni vichaa au ni wanafiki? Je, taarifa au tuhuma alizozitoa Polepole ni ujinga na upumbavu kwetu sote? Watanzania watataka kujua sababu za watu hao waliokuwa wanafanya njama dhidi ya maisha ya Magufuli. Watanzania watataka kujua kama kifo chake kilisababishwa na hao anaowataja Polepole au ni watu wengine. Watanzania pia watataka kujua kama kweli Magufuli aliuawa. Je, aliuawa na nani? Na huyo muuaji au hao wauaji walitumwa na nani? Je, hao waliowatuma wauaji wako wapi? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula akimaliza kuandika hivyo, na chapisho lake limepata engagement kubwa mno. Unajua watu wengi mno walikuwa wanampenda sana Magufuli. Ni chapisho ambalo lina siku moja tu, yani amelitoa siku ya jana. Watu zaidi ya 3,000 wamelipitia chapisho hili wakilaiki, lakini pia komenti ni nyingi sana na watu ambao wameshare ni wengi sana. Huyu wa kwanza anasema kwamba Bishop, hata kama Magufuli aliuawa Hata yeye pia aliua sana Watanzania, tusiwe wasahaulifu wa mambo. Viongozi wa Chadema waliuawa kama kuku, na ukikutwa unajadili jambo hilo unatekwa. Wakina Mawazo wa Geita, wakina Ben Saanane, yule mmiliki wa mabasi mwili wake ulikutwa Mto Ruvu kwenye gunia. Watu kibao wameokotwa, wengine mpaka leo hatujui walipo. Kama Ben Saanane ni nani aliyemuua, lakini pia nani aliyempiga risasi Tundu Lissu? Nani aliamuru Lissu apigwe risasi? Magufuli ndiye muasisi wa genge la watekaji enzi zake, alikuwa katili sana, hasa kwa vyama vya upinzani. Polepole ni moja wa vijana wake wapendwa, ana siri nzito sana, ila kilichobadilika ni kwamba kila utawala unaoingia madarakani unakuwa na watu wake. Sasa ili uweze kufanya kazi vizuri na tawala, inabidi uwe na sura ya kinyonga kama Makonda. Alikuwa kijana wa Magu mpaka alienda kuvamia kituo cha redio na TV cha Clouds na mengine mengi, lakini aliweza kubadilika kama kinyonga na kuishi na mama kama anavyotaka. Polepole ameshindwa kuendana na mama, bado moyoni mwake Magufuli anaishi na nataka kuishi na mama kimagufuli, ndio maana naona pagumu. Kwa ufupi, CCM haina cha Magufuli wala Kikwete. Maana yake kuna waandishi wa habari walikuwa wanaokotwa Ununio, wametobolewa macho kipindi cha mgomo madaktari na yule wa Iringa aliyeuawa na serikali yake. CCM ipumzike tu, imefanya kazi na tosha, watuongoze wapinzani pia. Lakini mkisifia Magu hapa mnazingua, msio wepesi wa kusahau. Magu aliua wapinzani sana. Kwa sisi wafanyabiashara alikuwa anataka kodi hadi kwa mama mboga mboga na muuza chapati. Ole wako uuze, huna kile kilisiti shingoni, utakoma. Huwezi kufanya kitu na serikali, lazima uwe na kadi ya CCM. Mimi mwenyewe mzigo wangu ulikamatwa bila kosa pale mpakani Tunduma. Nafuatilia cha kwanza, polisi wakaniuliza wewe ni chama gani? Kama ni Chadema huna haki. Ilibidi nichukue kadi ya CCM ili tu niokoe mzigo wangu. Huyu ni mtu wa kwanza ametoa maoni yake hapa kwenye chapisho hili la Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Lakini pia mwingine akasema kwamba taasisi zote zipo kimya, wanaogopa nani atafanya hiyo kazi. Mwingine anasema wale waliotoka kwa wingi kumlilia Magu wasikie habari hii na wasipuuze tarehe ile ya Oktoba. Mwingine akasema sasa nani wa kufuatilia ikiwa waliomuua ndo wanahusika na kutuma wafuatiliaji? Yaani hapo ni sawa na chozi la samaki. Mwingine akasema Mheshimiwa Lissu ameteswa na Magufuli, sasa anateswa na Samia mpaka alikimbia nchi yake yeye na wenzake wa kina Lema. Ukweli wote wanashinda tu. Polepole aseme nani alimpiga risasi Mheshimiwa Lissu. Mungu amtetee Mheshimiwa Lissu, amepitia shida kubwa ndani ya hili taifa, tawala zote mbili zipo kinyume na yeye. Ni komenti nyingi sana, tuliache kwako hili Mtanzania, na wewe pia utochee maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula akihoji kwamba tuhuma kuwa Magufuli aliuawa sio za kupuuza, huku akikumbushia mengi ambayo Polepole amekuwa akiyazungumza kupitia majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Tuachie maoni yako pia, tusubirie kuona kama Polepole pia atafanya mahojiano na jeshi la polisi kubwa kutoa ushirikiano wa tuhuma nzito ambazo amezibua. Tuachie maoni yako na endelea pia kutufuatilia kwa taarifa zaidi.